Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinagonga dawati letu la habari ni kwamba aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga amevunja ukimya wake kuhusu tofauti yake na wa pili katika kamandi, naibu rais Rigathi Gachagua. Kulikuwa na madai kwamba aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga anawania Mlima Kenya Kingpin, lakini amepuuza taarifa hiyo akidai kuwa ni ya uongo kwa vile hapendi nafasi hiyo. Nikinukuu alisema, "Nimemsikia naibu rais akinizungumzia sana, sina tatizo naye, ni naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Wanadai kuwa nataka kuwa mfalme wa Mlima Kenya. Sidhani kama nataka kuwa mfalme wa Mlima Kenya, na sivutiwi na nafasi hiyo, nimepita hilo," Maina Njenga aliweza kuzungumza. Hata hivyo, nikirejelea taarifa rasmi ambayo ilisambazwa na The Star Kenya, Maina Njenga alisema, "I have heard the deputy president talk about me a lot. I have no problem with him. He is the deputy president of the Republic of Kenya. They claim I want to be the kingpin of Mount Kenya. I don't think I am interested in that position. I'm past that." Hata hivyo, Maina Njenga amefunguka wazi kuwa hana ubaya wowote na naibu wa rais Rigathi Gachagua na anamtambua kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na hayuko kwenye ushindani naye kuwa mfalme wa Mlima Kenya. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na habari hizi za hivi punde? Kwa taarifa zaidi kuhusiana na masuala kama haya, bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika upande wetu wa pili wa YouTube na uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu mpya kwa taarifa kama hizi zaidi.